Ikifika dakika 8 nitakwambia usogee utizame, sawa? Inuka uje utizame. Hichi hapa, unaona mstari wake haukuenda wote direct, hata kama dakika zimeshapita, lakini ulienda nusu ikawa huko huko kwenye T, huku ukawa haupo kama umepungua. Ndio maana nikasema itengenezwe 45 na Shubiri Diwani. Sasa dakika 8, tizama kama unatumia vizuri Shubiri Diwani, haiwezekani kirusi kawepo kwenye damu. So mimi mtu akisema anatumia vizuri lazima ni hakiki, haiwezekani. So kirusi na Shubiri Diwani hawakai sehemu moja. Unaona sasa niliacha mpaka ifike dakika 8 tu. Unaona mpaka dakika 8 damu yako bado chafu, hata kama itasoma negative, lakini bado, lakini sio chafu ya kuandika positive. Sio chafu ya kuandika wewe positive.
Ndio.
Na hii inachonasa huku ni yale mafuta, ndio maana inajichora nusu nusu. Hii imeshapita zaidi ya dakika 20 tokea tupime, tokea utengeneze chai, tokea unywe. Unaona, ukitumia Shubiri Diwani kama nilivyokupa, hata uweke vipi itakuwa, na ikiwa positive itachora kabisa really mstari hapa positive.
Sio nusu nusu.
Sawa. Kwa hiyo ukitumia vizuri 4A5 haina haja ya kukaa Dar es Salaam. Hii Shubiri Diwani. So Shubiri Diwani na 4A5 na 4A5 inaondoa, yani ni kama vile ni wembe unachana shati kwenye, ndio virusi wanavyoondoka. Sasa tokea unywe mpaka sasa hivi tumepima ikupita dakika 20. Ilikuwa ni kuacha dakika 30. Lakini nikaona pressure iko kubwa, acha nikupime baada ya kutizama hichi kipimo. Sasa unaona mpaka sasa hivi dakika 10 haijachora positive. Sijui kama unanielewa vizuri.
Unamuelewa?
Mheshimiwa, umenielewa?
Unaelewa?
Umenielewa?
Ndio.
Ni mfano uko wazi kabisa na kipimo ulichopima sikukiondoa. Damu yako haijasafika vizuri nakubali, lakini si ya kuandika positive. Unaona sasa hivi ni dakika 10 na dakika 45 bado mstari wa positive unajitafuta.
Kile cha kwanza sio?
Hichi hapa hichi
Ah, okay. Pili.
cha pili. Wako umesema unatumia, nimekuuliza unatumia Shubiri Diwani na 45 ukasema ndio.
So kupima hichi kipimo ikakataa. Nikaweka hapa, nadhani umeona nimeweka Shubiri Duane, nimeweka na 4A5. Baada ya dakika 30 tumepima, ikifika dakika 30 20, unaona negative hadi dakika 11. Sasa mimi nikushauri hii wiki ambao umekubali kukaa hapa Dar es Salaam, tumia ili vipimo vikifika, ukipima kwenye gold ya kisasa, basi uende zako ukiwa huru. Yaani weka maki haidhuru, inasafisha damu. Weka kama nilivyoweka mimi kijiko, weka kwenye na hii 45, chemsha, kunywa mara tatu. Kinywa hivyo, takataka nyingi mwilini mwako zitakuwa hazipo. Kwa hiyo asali ya kuchukulia inaenda tu kusafisha tu damu.
Kipimo kile si ni hivi hivi.